Bima Pub, urahisi wa maisha.
نسأل الله سبحانه وتعالى أن يفرج في هذه الساعة عن كل مهموم، وأن يفرج عن كل مكروب، وأن يرزق كل
Agosti 22, 2023, mamlaka za mji mtakatifu wa Makkah ilitangaza hali ya hatari na kufungwa kwa shule kutokana na hali mbaya iliyoikumba mji huo baada ya upepo mkali kisha mafuriko mabaya kuwahi kutokea iliyosababishwa na mvua kubwa iliyonyesha. Kwa mujibu wa vyombo vya habari vya kimataifa, ulianza kuonekana mwanga mkali kwenye mnara mkubwa wa saa, kisha wingu jeusi lilianza kutanda, kisha upepo mkali kabla ya kuanguka kwa mvua kubwa. Video zinazosambaa kwenye mitandao ya kijamii zinaonyesha watu waliokuwa wameizunguka Kaaba wakisombwa na kuburuzwa sakafuni, wakichanganywa na vitu mbalimbali kutokana na upepo mkali ulioambatana na mvua. Wakati huo huo, video hizo zinaonyesha mwanga mkali ukiendelea kuupiga mnara wa Fairmont Makkah Clock Royal Tower, hali iliyozidi kuzua taharuki zaidi. Msemaji wa kituo cha hali ya hewa cha taifa ambaye amekaririwa akisema hali hiyo mbaya imetokana na upepo mkali unaozidi spidi ya kilomita 80 kwa saa.
أن يفرج في هذه الساعة عن كل مهموم، وأن يفرج عن كل مكروب، وأن
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza Oktoba 2023 katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0766348652 au 0717816034. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.